Leo nikukaribisha kwenye Love Life Academy, na leo nataka tujifunze kitu ambacho kitatusaidia kwenye kila safari ya maisha, kiroho, kimwili, lakini inapokuja swala la mahusiano. Mahusiano ni kampuni, ni shirika, lakini pia ni makubaliano ya pande mbili. Na makubaliano yale lazima yawe na mikataba halali. Nikiwa na maana gani? Ukiona umekubaliana na mtu bila mikataba halali, jua moja kwa moja chochote kitakachotokea hakuna wa kulaumiana. Sasa unapoingia kwenye uchumba na mtu na hamjakubaliana, ukajiweka wazi, ukaharibiwa, wa kulaumiwa sio yule aliyekuharibu, ni wewe ulisoma ukasaini bila kuelewa ule mkataba. Wote waliobebeshwa mimba, wote waliozalishwa kabla wakati, wote walioziniwa wakatelekezwa, wote walioumizwa kwenye mapenzi kipindi cha uchumba, ni wale ambao walikuja kusaini mikataba bila kusoma ajenda nyuma yake. Mamilioni ya watu leo tunapenda sana kukimbilia kusaini kabla hatujasoma kile kilichopo ndani. Na hata ndoa nyingi ambazo zimevunjika ni matokeo kwamba makubaliano yalipotokea hatukutaka kuwajua wenzi wetu vizuri, ni watu wa aina gani, wana tabia gani, wana maamuzi gani, lakini pia ajenda yao nyuma ya mahusiano ilikuwa ni nini. Wengine wameingia kwenye mahusiano kwa sababu ya upweke, wengine wana tamaa ya mwili, wengine ni kwa sababu walikuwa wanachochoa wanasema, ah, mbona umezeeka, au wengine kwa sababu ya kuhurumia, au kwa sababu wengine wa tamaa ya mwili. Sasa tunapoingia kwenye ndoa bila misingi ya kimungu, ina maana hatuwezi tukafanya chochote na kupata chochote. Wengi kwa sababu tumemwasi Mungu, wengi kwa sababu hatuna muda tena na Yesu Kristo, wengi kwa sababu tumeishi maisha tunategemea akili zetu wenyewe kwamba ndo zitakazotufanikisha. Ndio maana asilimia kubwa sana ya uchumba na ndoa vinavunjika. Sasa unaporudi kwenye misingi ya awali ya kufata sheria ya Bwana, kufata maagizo ya Bwana, kufata maelekezo ya Bwana, ndipo utaweza kutoboa. Leo na washauri mamilioni ya watu wengi sana duniani wanapitia majaribu, wanapitia vikwazo, wengine wametelekezwa, wengine wamekosa ndoa, wengine wamekosa mahusiano sahihi. Si kwa sababu ingebidi iwe hivyo, ila kwa sababu sheria ya Bwana tumeitelekeza. Sasa misingi ya furaha, ya amani na upendo kwenye ndoa, zingatia haya niliyokuelekeza. Kama unataka kuwa mchumba sahihi au upate mchumba sahihi, zingatia kusoma mikataba kwanza kabla ya kuingia kwenye uchumba na kwenye ndoa. Na kama unataka mikataba zaidi, nina vitabu, lakini pia na ushauri, na unaweza ufike madhabahuni, tupo Kimara Korogwe, upate mafundisho. Mafundisho madhabahuni tunatoa bure kabisa, na mamilioni ya watu wanapata matokeo, na tuna seminars nyingi, na pia kuna ushauri na vitabu. We love you. God bless you. Thank you for watching.